Ile taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele mtazamaji kupitia vidokezo ni kwamba vyombo vya usalama mjini Mombasa vinachunguza dawa za kulevya zinazokisiwa kuwa za thamani ya shilingi bilioni 1 zinazohusishwa na mashua ndogo ambayo imenaswa mapema hii leo katika kaunti ya Kilifi. Mashua hiyo, mtazamaji, sasa inafanyiwa uchunguzi wa kina katika bandari ya Mombasa chini ya ulinzi mkali wa kitengo maalum cha walinda usalama. Mwanahabari John Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mjibu wa kamanda mkuu wa polisi eneo la Pwani, Robert Kitur, wamepata kilo 2.2 ya mihadarati wanayoshuku kuwa heroin yenye thamani ya shilingi milioni 6, mihadarati hiyo ikihusishwa na merikebu hii.
Chunguza, kumbe ilikuwa inapeleka kwa ile motorboat kidogo, ndio ipeleke kwa hii port sasa ambaye mumeiona.
Polisi wanasema mnamo tarehe 9 wiki jana walinasa gari lililobeba heroin na walipochunguza zaidi gari hilo lilihusishwa na chombo hiki.
Substance which we found was supposed to be transported to Seychelles or Dar es Salaam.
Wakenya wanane na nahodha wa chombo hiki raia wa Ushelisheli ni washukiwa. Hata hivyo, washukiwa wanne wameshaachiliwa, hivyo kusalia watano. Kadhalika, mmiliki wa chombo hiki raia wa Uingereza pia ameshauriwa kujiwasilisha Kenya kwa uchunguzi. Ni chombo ambacho kilinaswa kikiwa na aina ya mihadarati kwa jina heroin, hii ikiwa tu miongoni mwa vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati na bandari ya Mombasa kutumika kama kipitio cha mihadarati.
Sio kitu ya kuchezea. Wakati tunasema Kenya hapa hatutaki dawa, Kenya tumetosheka,
Uchunguzi zaidi unaofanywa na vyombo mbalimbali vya usalama unalenga sehemu ambazo walanguzi hutumia kuficha mihadarati, mfano katika mitungi ya mafuta na maji chomboni.
Wacha tufanyie dara, hata kama ni kama tutafanya nini kukata mahali. These people are very tricky. Hata wataweza kuweka kwa hii shati yako na uvae na usijue.
Yapo madai kuwa walanguzi hutumia vyombo kama hivi vidogo kusafirisha mihadarati kutoka katika meli kubwa kubwa katika maji makuu kabla zitie nanga bandarini kama njia ya kupiga chenga vyombo vya usalama.
Kenya haitaki meli ya kulete mihadarati. Hiyo ndio imeharibu vijana.
Mwaka jana meli iliyonaswa bandarini ikiwa na heroin yenye thamani ya shilingi bilioni 1 ililipuliwa baharini, na Kitur asema uzi ni huo huo kwa chombo chochote kitakachopatikana na mihadarati bandarini. John Juma, KTN, Mombasa.